Na una nafasi ya kutuandikia kwenye kurasa zetu za Instagram ujumbe wako. Mimi natumia Farasi wa Vita, lakini vile vile Esther Mongezi, Mzee wa Jambia, Ibrahim Masudi Maestro, andika huko na EFM pia tutasoma ujumbe wako. Na kwangu kwenye ukurasa wa Farasi wa Vita baadhi ya watu wameandika ujumbe wao na ujumbe ni mwingi. Moja ya kitu ambacho kimeulizwa Huruma ni kuhusiana na story yako hiyo ambayo tusimulia hapo kwamba wewe kwa nini, pia muulize Huruma kwa nini aliweza kukaa kwenye benchi la mashabiki wa Yanga Afrika wakati yeye ni mwandishi au naye ni Yanga Afrika. Ile story yako sasa. Kwanza kwa nini ulienda kukaa kwenye benchi la Yanga Afrika?
Benchi gani la Yanga Afrika?
Si la mashabiki hakwe Azam pale kuna mashabiki wanakaa pale Yanga huku Simba huku.
Benchi gani? Benchi la mashabiki. Amesema amekaa na mashabiki wa Yanga. Sio kwa benchi, si ndio?
Yes.
Ndio msikilizaji sasa
Mashabiki wa Yanga.
Msikilizaji,
kwamba ulikaa na mashabiki wa Yanga, sasa ndo anahoji kwa nini ukakae kwenye upande wa mashabiki na system zenu za waandishi wa habari?
ndio.
Sikukaa sehemu ya waandishi. Nilikaa VIP.
VIP.
Kwa hiyo ulikuwa na sababu, ulikuwa unataka nini yani?
Ah, sio nilikuwa nataka nini?
Wale wakawa wanasemaje kwanza?
Waka wanasemaje?
Ngoja.
Ehe, ikawaje?
Ulichokuwa unataka nini? Mpaka ukae kwa mashabiki huko na sehemu za nani za waandishi zipo.
Wa Yanga.
No. Mimi ndo sehemu ambayo niliona comfortable kwenda kukaa.
Kwa mashabiki wa Yanga.
Kwa hiyo ukasikiaje?
VIPB.
Wakasemaje?
Yaani unajua kitu ambacho nimejifunza ni kwamba kuna vitu vingi sana ambavyo tunaviandika hata mashabiki wao wenyewe wanajua uhalisia wao. Lakini ukishakuwa tu umeandika wewe ndio inaonekana kama umeandika kitu kibaya.
Put negative.
Sasa siku hiyo ndo nimeprove. Sikuelewa.
Kwani iliandikwaje na
Siku hiyo ndo nimeprove. Tumekaa bana tunaangalia mechi. Sawa. Sasa Dodoma Jiji wana mtu mmoja anaitwa Collins Opale. Bwana yule mtu
Hatari, alikuwa biashara msimu ule.
kila muda anaiombea kwa Mama Doumbia.
Yaani kila muda pasi yake anamtafuta Mamadu alipo.
Kwa nini aiombewe kwa Mama Doumbia? Kwa nini yani?
Kulikuwa na nini?
Mimi kwa sijui.
Wewe ulikuwa na ulihisi kama kila pasi yeye.
Umeelewa? Kila muda anaiombea.
Alisema yani leta hapa.
Upande ambao Mamadu yupo.
Anaweka kabisa tawi hivi afu aekewe hapa yani.
Na Mamadu anafanya nini sasa?
Umeelewa? Sasa na kweli viungo wa Dodoma kina Salimini Hoza kina nani kila wakipata
Akawa wanafanikiwa. Wanaweka.
Ndio, kwa Doumbia.
kwa Mamadou Doumbia. Kila wakipata kwa Mamadou Doumbia.
Opara anapita.
Yes. Sasa mashabiki wakawa wanasema sasa huyu jamaa atakuja kutuua.
Yupi sasa atakayewaua?
Yaani
Yaani Mama Doumbia anakuja kuwaua.
atakuja kuoa kwa pressure. Kwa sababu kila kipasi Collins pale mzee anapita yani.
Kwani Mamadu wakati anafika Tanzania aliulizaje?
Baba.
Mamadu Doumbia wakati amefika Tanzania kwanza akawa analia, ulisema. Yaani analilia nini? Nani alikuwa na hadithi ya Ali Kamwe?
Wakatuhadithia kwamba wakati anafika kauliza bana.
Si Ali Kamwe ndo alisema jamani tuleke wazi.
Ndio.
Yes. Ali alisema kwa Mamadu aliuliza, jamani Yanga amefunga goli ngapi? Kaambiwa goli 12. Nasikia kalia kishenzi.
Mama Du.
Mamadu akali.
Nasikia kalia kishenzi.
Alafu ulichokiona sasa
Kwamba goli nyingi.
Goli nyingi. Umeelewa? Sasa
wewe ukatarajia nini hapo?
Kilichotokea.
Ulivyoona sasa upicha ukatarajia nini?
bana we. Nikajua hii ngoma rafiki yangu kwenye Costa Nabi itakuwa panga pangua yani.
Sergio Ramos huyo hapo.
Hiyo sasa hivi.
Ila kwenye mechi na Dodoma Jiji sasa. Kwenye mechi ya Yanga na Dodoma Jiji ndo ukaona sasa kwa macho yako ya nyama.
Yes. Mapumziko sasa. Umeelewa? Mimi nikachukua zangu simu kama kawaida nikaenda kwenye Twitter. Nikaandika bana.
Ukacharaza.
Yes. Nikasema kwa fitness level ya Mamadou Doumbia.
Ana mdomo eh?
Umeelewa?
Mdomo sana sasa.
Nikasema kwa fitness level ya
Yaani hapo hapo hujaenda mbali hapo hapo.
hapo hapo.
Yaani kwa maneno ya mashabiki wa Yanga.
Yes. Yale yale kuna sema wao. Mimi nikahamishia kwenye page yangu.
Ukaandika Twitter.
Umeelewa? Bana we, baada ya kumaliza kuandika.
Wanaweza huyu ni hatari.
Bwana wananishambulia watu.
Oh, mashabiki.
Wakubali.
Kama una hayuko fiti nenda kucheza wewe. Wewe unatakaje? Ya, sasa mimi nikauliza jamani. Haya mimi niliyoandika si ndio mlikuwa mnanongonezana hapa? Si ndio mlikuwa mnasema nyinyi wenyewe?
Umetoa siri za kambi.
Sasa kumbe shida mimi nikisema mimi tu ndio ninaonekana mabaya.
Bwana, asante.
Bwana Wilson ametoa.
Hii itakuwa.